Shule hizo ambazo ni MUGHANGA, Nyerere na shule mpya ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo kwa mara ya kwanza wanafunzi wao wa darasa la saba watafanya mtihani wa taifa wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa mwaka huu.
Tulianza Januari maandalizi mapema ya kuandaa vijana kwa ajili ya mtihani wa taifa, lakini baadaye taratibu za usajili siku hizi ni kama vile usajili wa masomo mengine, na usajili huo anaufanya mwalimu mkuu kwa watoto wake ama wanafunzi wake. Shule zote tatu tumesajili wanafunzi wetu na tumewaandaa vizuri, lakini wanayo knowledge ambayo wanaweza kukaa katika mitihani yao na wakafanya vizuri. Kubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia ufahamu mpaka itakapofika hiyo tarehe ya mtihani wa dini, basi watoto wetu waweze kufanya vizuri zaidi.
Shule hizo pia zimefanya mahafali ya dini kwa pamoja, hafla ambayo ilihudhuriwa na viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, wazazi, walimu na wanafunzi. Akizungumza mara baada ya shughuli hiyo, Shekhe wa wilaya ya Singida mjini, Shekhe Isa Ramadhani Simba ameridhia kuwa mlezi wa shule hizo, akiahidi kutatua changamoto ya uhaba wa walimu unaowakabili.
Sasa nalichukua rasmi kwenda kukutana na kamati ya elimu ya BAKWATA wilaya ili tupite tuone changamoto hii tutaitoaje. Tumeomba wenyewe masomo ya kidini yaingie kwenye mtihani wa taifa, alafu tunaomba hakuna walimu. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kama shekhe wa wilaya ili nilibebe hili jambo niende nalo tukalifanyie kazi ili tuone ndani ya mwaka mmoja miwili tuondoe changamoto hii.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu wa dini walikuwa na haya ya kusema.
Katika shule ambazo tunazofundisha unakuta mashirikiano yaliyoko baina ya walimu wahusika wa shule pamoja na sisi walimu wa dini yanakuwa ni hafifu sana, lakini pia ukiangalia ushirikiano uliopo kati ya wazazi pamoja na sisi walimu wa dini inakuwa bado ni hafifu sana kwetu.
Kwa wazazi wana wajibu wa kuweza kuangalia, kufuatilia mienendo ya watoto wao katika swala zima la masomo ili iwe elimu ni manufaa kwao.
Makuzi na malezi ya watoto wetu tusiwaachie tu walimu. Tukishirikiana nao wote kwa pamoja tunaweza tukafanya jambo la kuwasaidia watoto wetu katika elimu hii wanayoendea, kwa sababu huko mbele wanakoelekea ndio kugumu zaidi kuliko hapa wanapoishia.
Siku ambazo zinafuatia hapo tunaweza tukafanya mtihani wa taifa wa kidini. Natakiwa kwanza kusoma kwa bidii, usome kwa bidii mambo yanayohusiana na mtihani wa kidini yanaweza kutoka ili tuweze kufanya vizuri.
Nawaahidi wazazi wangu elimu ya dini aliyonifundisha tangia mdogo kuiendeleza mpaka ukubwani, ikiwezekana kufundisha vituo mbalimbali vya madrasa.
Mgeni rasmi ametusihi tusiache kusoma elimu ya dini kwa sababu itatusaidia ukubwani na kutuingiza katika malezi mema.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idi Limu wa Mahaasin TV.